Vulnerable, needy members of our society, namely the low income earners, expectant mothers, young children, the terminally ill, who require dedicated management of their conditions.
Mtazamaji, na huku hatma ya mgomo wa madaktari ikisalia kwenye mizani, mahangaiko ya wagonjwa humu nchini yanaongezeka kila kukicha, wengine wakilazimika kufunga safari ndefu kutafuta matibabu mbadala. Mwanahabari Sycilia Wakesho alipata fursa na kuzungumza na baadhi ya wagonjwa wa saratani ambao wanatumai pindi mgomo huo utakapoisha hali ya afya itaimarika kote nchini.
Karibu kwenye kituo hiki cha matibabu ya ugonjwa saratani kilichoko jijini Nairobi. Wagonjwa saratani kutoka kila sehemu ya nchi wamefurika kutafuta matibabu baada ya kushindwa kuhimili hali kufuatia mgomo wa madaktari nchini ulioingia miezi 2 sasa. Miongoni mwao ni Francis Manyara anayeugua saratani ya uboho ukipenda bone marrow, na ameamua kugeukia matibabu ya binafsi. Matibabu yake yaliyopangiwa kuanza mwezi wa Disemba mwaka uliopita katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta hayangetimia kufuatia mgomo huo.
Kuna challenge. Nipewe dawa, dawa zingine ni za kupitishwa mishipa na huko siwezi kupitishiwa kwa mishipa, unaona. Sasa nikienda nayo nyumbani itaenda kuharibika ama nitafute kwingine tena pa kudungwa hiyo dawa.
Nancy Kavetsa ambaye amefunga safari kutoka Kakamega anatafuta tiba ya mwanaye mwenye umri wa miaka 3.5 anayeugua saratani ya figo. Anasema huduma duni kutoka hospitali za umma sawa na utepetevu zilimfanya kutafuta mbadala.
Sasa nikawaambia kama nimenunua mpaka kemo, mimi mwenyewe sijiwezi. Kemo inatoka ngiri 9,500 after every 3 weeks. Nimejaribu venye naweza, nimenunua hizo wiki 6.
Anataraji mgomo wa madaktari utaimarisha hali aliyoshuhudia kwenye hospitali zote za umma alizozuru, alimradi mwanawe apone.
Pesa si ya maana, heri uangalie uponyaji, unaona? Hata kama wako juu but wanafanya kitu ya maana.
Daktari wa matibabu ya saratani katika kituo hiki Catherine Nyongesa anasema kufuatia kuongezeka maradufu kwa wagonjwa, madaktari wanalazimika kufanya kazi saa 24.
Na tangu mgomo uanze, hii idadi ime double. Sasa tumefikia wagonjwa 500 na kitu kila mwezi.
Felista Adhiambo kutoka kaunti ya Homa Bay na George Mwangi anayetoka Murang'a pia ni wageni wa kituo hiki. Wanaugua saratani za tumbo na taya mtawalia. Kufikia sasa serikali imeamua kuwa nyamavu kuhusiana na idadi kamili ya wagonjwa ambao wameathirika.